Mimi sio mwamuzi kwa sababu mimi umeniambia tu niongee chochote, ila kwenye 80% bichi inakuwa gumu sana, kwa hiyo lazima wananchi waumie,
Yaani unajua watu wamechukulia scenario kwamba huenda kwa sababu Diamond ana maisha mazuri, ndio maana yeye kwake anaona kwamba ukifanya kazi tu kwa bidii mambo yanaenda. Kumbe kuna ugumu wa kutafuta kazi tu kuipata hiyo kazi.
kwa sababu pia kazi hazipatikani kirahisi pia. Yaani kazi pia mtaani kuna watu mbona wamesoma wana vyeti na kazi hawapati. Sio kwamba watu hivi, kuna wewe mwenyewe unaweza ukataka usifanye kazi mzee. Hamna mtu ambaye hataki kufanya kazi, yani inategemea na ugumu, yani mtu anahangaika kuipata hiyo kazi, unaelewa? Kwa hiyo yani in short maisha magumu yapo, ila Diamond yeye kwa mimi ninavyojua hakupaswa kuintroduce lile neno kwa kutumia muda mchache, kwa mimi ninavyoelewa, yani kwa upeo wangu mimi, sio kwa ubaya, yani kwa upeo wangu mimi hakupaswa kuliintroduce kwa haraka haraka, wanafanyeni kazi sio na nini, tafuteni nini, kila mtu awamu hii awamu hii. Hapana, awamu zote kweli zinakuwaga hivi na hivi, watu wanalalamika kama kawaida, na hamna mtu rais anaweza akaja usilalamike. Kila rais anayekuja ni mzuri na ana mabaya yake. Kama mnamuona ana mabaya yake, anaweza akaja mwingine na mambo yakawa vile vile. Kwa hiyo in short, Diamond tu alikosea kuliwasilisha. Kwa mimi ninavyohisi alikosea kuliwasilisha lile neno kwa boom bin kuvaa, yani haraka haraka he.
Bila tu maelezo.
Ila hamnaga rais mbaya, hamnaga kiongozi mbaya, kila kiongozi anayekuja anaweza akawa na mapungufu yake na hivi na hivi. Kwa in short mimi nipo upande wa katikati.
Okay.
Yes, maisha mtaani kweli watu wapo wanahangaika na struggle ni magumu kinoma noma, ila unapotaka kuwaeleza watu upande wa maisha, kaa chini, tulia, elezea watu dakika 5 6 7 utakuelewa, kwa sababu Diamond ni mkubwa sana.
Sawa.
Ila kwa upande wangu mimi sijaona kosa lake na sijaona kosa la wananchi. Kwa hiyo nipo katikati.
Sawa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.